Jina la Yesu. Mungu awabariki kwa kuwepo kambini. Ni mchungaji Michael Joachim Kafupi. Mungu awabariki sana. Asi nimshukuru Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Sante kwa ajili ya uaminifu wako. Tuko mahali hapa wakati mwingine tena, kama ulivyokuwa pamoja nasi, endelea kuwa nasi katika kipindi mbele yetu. Tukufu na heshima tunakurudishia katika jina la Yesu. Amen.
Karibu mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Umeamka vizuri? Una nguvu kabisa? Tayari kwa shauri la Bwana? Basi wanawake, Yesu kubwa. Nakuwa sikuelewi unapoanza kukaa. Alafu nimekaa pale naona watu saa hizi saa 3, saa 4 unalala. Mpaka najiuliza huyu analala na kazi nyingine au hii? Hebu muulize mwenzako, mgeukie mwambie hivi unavyolala una kazi nyingine au hii? Mwambie mbona sikuelewi? Mwambie unalala. Unakuwepo hapa au umeondoka? Mwambie sikuelewi. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, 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 haleluya. Haya, jirushe rushe kidogo namna hii. Basi wengine ni kama amepigwa misumari. Hana mimba, sio mzee wala haumwi, amejikalisha tu. Hatumwelewi. Hebu simama wote, kila mtu asimame. Luka, luka, luka. Mwingine na mtoto amenitizama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu ameshatuombea. Tunataka sasa tuendelee.
Nakuwa utaiona baadaye.
Asubuhi hii tutaenda kujifunza somo letu la msingi. Unajua tunapokuwa na kurugenzi ya WWI inayo makusudi. Maana yake kuna kitu ambacho tumelenga na tunataka kila mwanamke afikie hicho kitu. Amen. Yaani tabia za kike. Na ndio maana unaona huku kwenye makurugenzi, kwenye makongamano tunafundishana vitu ambavyo mchungaji hawezi kuvisema. Najua kuna kanisani unaweza kuwa unaenda na nguo za uchi na umekaa mbele pale na umepanua miguu. Mchungaji hawezi kusema, atakuwa umekaa huku anakazana tu haleluya kanisa, haleluya kanisa, huku hageuki, huku kuna mambo. Lakini ukija huku tunakwambia nguo hizo hatutaki. Amen. Tunasema tabia hizo hatutaki. Haleluya. Tunasema hayo mambo mabaya hatutaki. Na mambo mengine sisi wanawake tunawafanyaga waume zetu, wachungaji hawajui. Uongo kweli wa mama? Ukifunga duka mchungaji anajua? Anakwambia fungua biashara kule? Hakwambii, maana hajui wewe umefunga, kumbe wewe huuzi. Lakini tukija huku kwenye wamama, maana tunaelewana, tunasema fungua biashara. Haleluya. Mimi naipenda sana idara hii. Mimi mwenyewe imeninyosha. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna wanawake hapa. Basi tutajifunza makusudi matano ya kurugenzi ya wanawake WWI. Kusudi ni nia. Kusudi ni nia iliyoko ndani ili kufanikisha jambo fulani. Kwa hiyo hii idara haiko Maana huu uzuri wa nje bila uzuri wa ndani hamna kitu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Makusudi matano. Kwa hiyo makusudi ni ile nia iliyoko ndani ya mtu au kikundi cha watu au dini fulani kutekeleza jambo fulani. Hebu tusome kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28. Nitasoma pale ni ukomboe wakati. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Utakusudia. Kwa hiyo kurugenzi yetu ya wanawake imekusudia mambo matano. Hayo mambo matano yakikaa katika mwanamke wa WWI, huyo anakuwa mwanamke, ndoa yake inakuwa imara, utumishi wake unakuwa imara, kiroho chake kinakuwa imara, watoto wake wanakuwa imara, kazi zake zitakuwa imara, mafanikio yake yatakuwa imara, na amani yake itakuwa nyingi, kwa sababu amekaa katika yale makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nilipotaja makusudi hapa, kuna watu wakasema, "Hey, ameanza makusudi tumesoma tangu akina nani, tangu nimeokoka, nikienda jimbo makusudi, nikienda kanda makusudi, kanisani makusudi, kwenye senta makusudi, kila saa makusudi." Na kueleza tutasoma makusudi mpaka Yesu arudi, kwa sababu hatujafaulu bado na tuko hoi mpaka sasa, hatujafaulu. Unajua mtoto akisoma la saba hawezi kwenda form 1 mpaka afaulu, atarudia na kurudia. Na sasa hivi wameweka, wanasema QT. QT manake wale walioshindwa kule wajaribishe tena huku mpaka wafaulu. Kwa hiyo sitaendelea kusema makusudi yako matano, mama zangu, lakini yana vipengele vingi ambavyo hata mimi niliyesimama mbele yako sisemi kwamba nimekwisha kufika wala nimekwisha kushika, lakini nakazana nifikirie mede ya dhahabu ambayo Bwana ametuwekea. Hata Paulo anasema nakaza mwendo, sijidhani kwamba nimefika, nakaza mwendo. Yana vipengele vingi, kwa hiyo ni lazima tukumbushane. Lakini kuna watu wengine walisikia wamesahau, tukumbushane. Wengine walitajwa makusudi matano, amefanikiwa karobo kakusudi, tunakumbushana. Wengine wamesahau, wengine wameokoka hivi karibuni, wengine wamekuja kongamano lao hili ni la kwanza, lazima tukumbushane. Wangapi wamekuja kwa mara ya kwanza? Nyosha mkono wako hapa. Unaona? Unaona? Lazima tukumbushane. Lakini wako watu wengine ambao hawajali. Siku ile wakati nafundisha makusudi, wewe ulikuwa unawaza maharage, haujasikia chochote. Wengine alikuwa anafundisha makusudi, umelala mate yanatoka, haujasikia chochote. Mwingine ni kusikiliza tu, alikuwa hajaimarika kiroho, sasa ndio unaanza kuelewa. Lazima turudie. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nitasoma kitabu cha Wafilipi pale, kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Nitasoma pale. Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuwaandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Anasema kuandika yale yale, yale yale, yale yale, yale yale. Kunatufaa na mambo ya Mungu. Ndio maana unakuta Biblia ni hiyo hiyo tangu tumeokoka.
Kuletea nyumba baraka ya pili, kuliletea kanisa baraka la tatu, kumletea mchungaji baraka la nne, kuiletea nchi mji baraka la tano, kukiletea chuo cha Biblia. Sasa nini? Unajua kuyataja, lakini je, nyumba yako umeiletea baraka? Wewe ni baraka kwenye nyumba yako? Tukija nyumbani tumuulize mdada wa kazi anayekusaidia, hivi mama wangu wameokoka? Anakuambia wewe, moto unawaka. Tukija tumuulize mme wako, tumuite pembeni, baba, tueleze habari ya mke wako. Anasema biashara hauzi, kafunga. Unaona huyu bado anatakiwa kwenda kuomba huyu. Anakwambia majivu alionayo, anakwambia uchafu alionao, chini ya uvungu kuna wadudu wanatembea. Anakwambia maombi haombagi, tangu nimemoa mke wangu ni kwenda kulala tu. Anaamua ni kwenda kulala tu, nagundua huyu kumbe anahitaji tena tuanze kusudi namba 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kurugenzi ya wanawake WWI. Na kuna watu kiwauliza kurugenzi ya wanawake inaitwa nini? Double double I. Hii sio double double I, ni WWI. Maana yake wanawake wa Injili. Ukisema double double I, maana yake zile I sio mara mbili mbili mara mbili mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kurugenzi ya wanawake wa Injili iko ndani ya kanisa letu la EAGT. Ilikaliwa kikao, ikaamuliwa, watu wakapatana kwamba kutakuwa na kurugenzi ya wanawake. Na Biblia inasema wawili watatu wanapopatana kwa sababu ya jambo moja, na mimi niko pale. Kwa hiyo kwa sababu watu walipatana kwa ajili ya Mungu kuwe na kurugenzi ya wanawake, Mungu anakaa pale. Na Mungu anatuangalia wanawake, tunaipenda, tunaihudhuria, tunaitumikia, maana Mungu yuko pale, walipatana. Sasa kuna watu wanasema mimi chama cha wanawake sio kivile, mimi bwana Tebe. Mwingine utasikia mimi WWI sio kivile, mimi Kuski, yani mimi damu damu. Mimi sikukataza, jiunge Tebe, jiunge Kuski, ukitaka tasije mrudi, lakini kurugenzi yako mama ni WWI. Amen. Kwa nini nakwambia kurugenzi yako mama? Kwa sababu kurugenzi hii ndio itakufundisha tabia za mwanamke, itakufundisha utumishi wa mwanamke, itakufundisha mambo ya kupasayo kufanya na ambayo hutakiwi. Lakini hizo zingine unaruhusiwa kujiunga hata uwe nazo 7. Unasema mimi niko WWI kurugenzi yangu mama, lakini mimi niko na Tebe, lakini mimi niko na Kuski, lakini mimi niko na CGM. Tunakuruhusu, lakini WWI hiyo ni kama wewe na pumzi. Sasa unakuta wanawake wanakimbia, hawataki kurugenzi. Anasema mimi niko Kuski, kula naenda kuimba, maadili ya wanamke hana, ndoa liko hoi, watoto wameharibika, hawezi kupika hata chakula, hawezi kuheshimu hata mume wake, lakini anaimba kule. Na ukiwaambia nendeni kwenye WWI, halafu wakati huo zimegongana na Kuski, ndio utawaelewa. Wako kule kwenye Kuski. Kwa nini wanapenda kule? Kule kuna mambo tu ya huko. Ukimwambia lete ada ya mkutano, hataki. Leta za kumchangia mchungaji, hataki. Lakini Kuski ananunua sare 7 na halalamiki popote. Shetani ametujanjia. Ndoa iko hoi, watoto wako hoi, kiroho umetoka, utii kwa mmeo huna, huwezi kufanya kazi nyumbani, Wewe umekuwa bwana, unataka kuondoka kwenye ndoa, halafu hutaki kukaa kwenye chama ambacho kitakukusanya, kikurudishe. Unajua tunapokutana namna hii tunatiana moyo. Amen. Hata wakati mwingine kwenye mafundisho hapo unaanza kuwaza, kumbe mimi nilidhani ninajaribu, kumbe sifuri kabisa. Sifuri kabisa. Kumbe niendelee mbele. Kwa hiyo chama usikiache. Mimi sikukatazi Tebe, sikukatazi huko, huko nenda, lakini kurugenzi yako mama, wewe ukiwa mwanamke, dini inasema wanawake wote wa Injili wako chini ya kurugenzi ya nini? Ya WWI. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ananiambia, "Mama, msamehe sana, sitakuja kwenye kurugenzi ya WWI, imegongana na Tebe." Namuuliza, umesemaje? Sikuelewi. Ukae kule unyoshwe, ujue namna ya kuvaa hata nguo. Wanawake ambao hawahudhurii kurugenzi ndio wanaovaa vinguo viko uchi kwenye kuimba, vimebana vifurushi namna hii. Anapeleka kwa mchungaji namna hii, anapeleka kwa peka. Hana maadili ya kike. Na bahati mbaya wachungaji wetu wako nyuma, sisi waimbaji tuko mbele. Kwa hiyo ni kuwaonyesha tu vigaguro la jana la leo, tunapeleka mbele, tunapeleka huko. Hana maadili. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa vizuri hapa? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kurugenzi hii kazi yake kubwa ni kumwandaa mwanamke, halafu kumwamsha yule mwanamke aliyejisahau, kumwandaa yule ambaye hajui, lakini kumwamsha yule aliyejisahau ajitambue, ainuke, ashike nafasi yake, atambue nafasi yake katika ndoa yake, kanisani, kwenye familia, kwenye jamii, amke mpaka kwenye taifa, ajue wajibu wake ambao Mungu ameweka ndani, ajue na vipawa alivyo navyo ndani. Tunakumbushana. Unajua Mungu ameweka vitu vingi kwa wanawake, lakini mwanamke aliyelala hajui. Unakuta badala yake, nimewambia jana, mrithi wako mtoto ni kama mtumwa. Hasa mwanamke ambaye hajijui, kazi yake ni kulia. Hata nyumbani mambo hayaendi vizuri kwenye ndoa, analia tu. Kumbe Mungu ameweka vipawa kwako. Kwanza kipawa cha maombi kinakaa kwako, kipawa cha ushawishi kinakaa kwako. Yaani vitu hivyo ni vya kwako, unaweza ukamshawishi. Unajua kwenye Biblia ukisoma, ukitaka mume wako aharibike unaamua, ukitaka akae vizuri unaamua. Lakini sisi kwenye kurugenzi yetu tunataka kwamba umshawishi mume wako katika mambo mema. Haleluya. Sasa unakuta ni mwanamke alijua hata vipawa vyake, anaanza tu kulia. Mwingine hasa watoto wa baba, watoto unalea wewe. Tumeambiwa tuwalee watoto, lakini ukisoma maandiko sehemu kubwa ya malezi inakaa na mama. Na ndio maana anasema mtoto wa mpumbavu mzigo wa nani? Wa mama yake. Unajua baba hana muda na watoto kulingana na kazi alizonazo, lakini wewe na mimi mtoto tunambeba miezi 9. Miezi 9 unaongea naye. Miezi 9 unaongea naye. Saa nyingine anakusukuma kule, unaanza wewe usinisukume sana. Unakaa sasa tunaenda kulima. Sasa tupumzike. Sasa tunywe maji. Mko wawili miezi 9 anakusikiliza. Ukija kuzaa unamnyonyesha miaka 2 mnatazamana. Ndio mnacheka pale mnatazamana. Wababa wengi hawajui hata kubeba mtoto. Akimshika kidogo amemrudisha. Lakini wewe ndio anakuelewa wewe. Naambia sasa ngoja tukate kuni. Utakuta mama yuko na mtoto, tukate kuni sasa. Haya ngoja tupike uji. Utakunywa uji wewe. Umesikia? Katoto kana miezi 2 hapa. Utakunywa uji? Uji utakunywa. Mama anaongea naye. Haya, mtoto anaanza la kwanza mpaka sijui la ngapi. Yuko na mama akitoka shuleni kako jikoni, baba anakaa naye. Yaani baba yeye kazi yake ni kupokea ripoti tu. Baba Geoffrey siku hizi amekuwa muongo muongo. Muite Geoffrey. Kwa nini umekuwa muongo? Fimbo. Hapo baba kamaliza, anaelewa tena. Wamama wengine anaficha tabia za mtoto, anaficha amwambii baba. Mpaka ameharibika. Bwana Yesu Sana. Kwa hiyo kazi ya kurugenzi kuamsha vipawa, kukumbushana tuliposahau ule wajibu unaotutaka tufanye, ndio kazi yetu kubwa. Hata hapa tumekuja tunaamshana vipawa. Alafu usizani unaamsha kipawa mimi na kuamsha wewe. Hata mimi ninapokuwa kule, hata wakati naandaa somo nilikuwa namuomba Mungu, ninaposoma na mimi naamsha vipawa kwenye kutubu na tubu, kwenye naendelea, maana huwezi kukamilika katika mambo yote. Haleluya wanawake. Kwa hiyo tunakumbushana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kuwaunganisha wanawake, kuamsha nia zao katika mambo yanayohusu nyumba zao, ndoa, watoto, kumtumikia Mungu kwa njia ya mafundisho na vitendo. Amen. Sasa hili somo utaliona linacheza, litaongea ndoa, litaongea watoto, litaongea utumishi, yani litaongea maombi, litaongea sadaka, litaongea kila kitu. Hili somo limebeba kila kitu. Sasa tunataka sasa kwa undani. Mimi nataja tu maombi hapo nitataja, lakini kwa undani tulifundishwa na makamu mkurugenzi, si ndio jamani? Linakuja tena imani, linaongea imani kwa undani, tumefundishwa tena imani. Linaongea kuhusu kufanya kazi kwa undani, tulikuwa na somo, lakini lenyewe limebeba vitu vyote, na ndio tabia za mwanamke zinakaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kutekeleza makusudi matatu, kabla sijasema kutekeleza makusudi matatu, kama kurugenzi inayo makusudi, na wewe mwanamke uwe na makusudi. Usiishi tu kama mtu anayeishi duniani, haelewi anakokwenda, anangoja siku ya kufa. Kuna watu ukimuuliza makusudi hana lolote, anasema hapa nangoja Kristo. Huo unamngoja Kristo huku na makusudi, si ndio? Usiseme tu namngoja Kristo huna kusudi. Uwe na makusudi. Hata umeolewa uwe na makusudi. Kwa nini nimeolewa? Ujue makusudi ya kuolewa. Lakini pia ujue makusudi ya kuumbwa mwanamke. Mungu amekuumba mwanamke, ana makusudi gani? Lazima ujue Mungu kaniumba mwanamke, makusudi ya mimi kuumbwa mwanamke ni ajue, halafu niyatimize. Sio tu wewe kwa nini? Mimi si mwanamke. Mwingine ukimuuliza kwa nini umeolewa? Mwanamke nikakuta tu nimepata mwanaume. Huko una kusudi gani? Nimeolewa. Yaani haelewi. Alafu mwingine anasema kusudi lenyewe mimi huko ni kuzaa tu watoto. Mwingine anasema nimeolewa, nafanya kazi ya kuolewa. Sasa zamani ulikuwa unakaa wapi? Nilikuwa nakaa nani huko Sumbawanga. Sasa hizi nimehamia Mpanda. Kwa nini umehamia Mpanda? Kuolewa. Yaani hao ndio wako wengi, ni kama hamna mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa ninapoongea kusudi la chama, na wewe lazima uwe na makusudi. Nimeolewa. Makusudi ya kuolewa ni nini? Unayaweka pale. Unahakikisha yale makusudi yanatimilika. Mimi ni mama. Kwa nini mimi ni mama? Makusudi ya mama yatimilike. Amen. Mimi ni makusudi ya hapo. Tutaongea makusudi ya chama, lakini ya kwako. Sasa nataka niseme kwamba kuna mafiga matatu ili makusudi yale matano ya chama yatekelezeke. Lazima ya mafiga matatu tutakayoyasoma yatekelezeke. Sasa hayo mafiga matatu hayakalii tu kwenye makusudi ya chama, yanakalia mpaka makusudi ya kwako. Haya makusudi mafiga matatu Nikasema nataka nichague siku moja nilale tu ndani, sitaki mtu anisemeshe, yani sitaki hata dada wa pale nyumbani asinisemeshe, hata watoto, nilale nizime na simu. Nikalala nikazima simu. Saa 9 kitu tu kikaniambia niamke nitokeze. Kutokeza nauliza, mmeshapika mboga? Wanasema bado. Saa 9. Mmefanya kitu fulani? Bado. Saa 9. Nawauliza kwa nini? Sasa hujatuambia. Kwa hiyo nikajikuta kwamba kama mama kila kitu kinanitegemea pale, niseme, nitoe amri, ninyooshe. Kwa hiyo mwanamke amebeba familia, mambo yote yatakayoendelea pale nyumbani baba haelewi. Unajua wa baba hawaelewi, hata mchana atakula nini haelewi. Sijui anaelewa, wakwako anaelewa? Nikuuliza, wakwako anaelewa? Haelewi. Hata kama akikwambia kanunue nyama, hajui unaweka mchuzi ama huweki. Haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umebeba vitu, umebeba watoto, si ndio? Umebeba mume, umebeba familia, unabeba yani na mawazo, mambo yataendaje? Sasa bila mafiga matatu hutaweza. Halafu kuwa mwanamke ni kuwa na makwazo mengi. Ukitoka nje watoto wameshakukwaza, ukitoka nje hausigeni kakukwaza, hujakaa vizuri baba mwenyewe naye kajaribu kukukwaza. Yaani kila kitu ni makwazo, ni makwazo. Sasa usipokuwa na mafiga matatu hauwezi kwenda. Amen. Maana pengine tukifundisha mafiga matatu hasikilizi, anasema haya ya chama yanakuhusu na wewe, na chama yanahusu lakini na wewe. Maombi ndio nguvu ya chama. Maombi ndio nguvu ya nini? Ya chama. Maombi ni nguvu. Maombi yanaleta uhai. Maombi hufanikisha mambo yaliyoshindikana. Maombi yanaleta suluhisho. Maombi ni ushindi, maombi ni silaha. Ndio maana tunasema nguvu ya chama chetu inakaa katika maombi, na nguvu yetu wanawake iko katika maombi. Nguvu ya ushindi wetu iko katika maombi. Maombi. Na ndio maana unaona huduma yetu kubwa kama wanawake kuanzia kanisa la mahali pamoja mpaka taifa ni maombi. Na unaona ni kurugenzi pekee inaweza kutangaza maombi ya siku 3 kavu, si ndio? Tunatangaza na tumesema tunafanya mara 2 kwa mwaka, mwezi wa 5 na mwezi wa 11, siku 3 kavu maombi ni huduma yetu kuu. Kanisa la mahali pamoja liwe na maombi, mkesha wa masaa 24 angalau mara moja kwa mwezi. Jimbo liwe na maombi, viongozi wa mahali pamoja na viongozi wa jimbo na mama wachungaji, mara moja kwa mwezi, masaa 24. Halmashauri ya kanda iwe na maombi, halmashauri ya taifa. Sisi tunafanya maombi ya siku 3 kavu mara 2 kwa mwaka, tunafanya pamoja na viongozi wa kanda na wa taifa. Halafu sisi wa taifa kama wanne peke yetu, maombi yetu ya siku 3 kavu sisi ni mara nyingi, sikutajia hata hesabu. Likizuka jambo tunaingia, kwa sababu kwetu sisi maombi ni nguvu, tena maombi ni huduma, na tumekaa hapo tunasisitiza maombi. Haleluya. Mwanamke ukiwa peke yako, omba, panga siku ya kuombea mambo yako, usingoje mkesha wa Ijumaa. Ukifika mkesha wa Ijumaa utafika pale utakuta viongozi wanasema hapa tutaombea mchungaji, halafu tutaombea kwaya ya nani inaenda kwenye injili, tutaombea na mkutano wa injili, tutaombea sijui taifa, sijui tutaombea nani. Nafasi ya kuombea ya kwako iko pale pale. Ni utumishi, tumejifunza. Amen. Hata leo tutakuwa na maombi ya utumishi. Haleluya. Sasa wewe mwanamke uwe na siku yako ambayo haina matangazo, upange. Sasa taombea ndoa yangu, taombea watoto, taombea na hiki, taombea na kile na hiki kinachoshindikana. Sasa wanawake hii silaha wameweka chini, wanakula tu.
Wametoka. Wako huko wanakula chips, wanatembea, ndio waliko hoi, watoto wako hoi, yeye mwenyewe yuko hoi huko. Yaani ni shetani amechukua ufahamu mpaka kamaliza. Kama unashindwa kuomba ukiwa peke yako, jitahidi basi kwenye kundi kubwa wakuambukize chembe za haradali angalau masaa 12. Mwingine anasema mimi niko na mtoto, anakuwa na mtoto. Sasa wamama wenye watoto waende kule nje, wanaondoka. Yaani chakula cha mtoto atakachokichukua, unajiuliza huyu mtoto anamaliza sana, vijiko viwili anakula yeye, kimoja analisha mtoto, hajafunga. Wengine tunakuwa nao hapa, ameshakula kule, keshakunywa na chai, yuko hapa. Siku ya maombi imetangazwa. Sasa kama maombi ya jumuiya yamekushinda, ya kwako peke yako inakaaje? Na nani atakusaidia kumbeba huyo mume, kubeba hao watoto, kubeba hiyo familia, mambo yanavyokwenda, majaribu yaliyopo, nani atakuwa msaada wako? Na hata kujibeba wewe mwenyewe kiwokovu, kwa sababu maombi yameisha, nguvu za Mungu hazipo, tabia za mwilini zimekurejea, hasira kama kawaida, majibu ya ovyo kama kawaida, kuzira kama kawaida. Mtu ameokoka anakwazika, sitaimba, sitaimba, maombi, sitafanya huduma hii, maombi. Wakitangaza kuna mchango huu, ndio anakuwa wa kwanza, michango imezidi, yaani ni maombi yametoka pale, amekuwa raia wa Tanzania. Tabia zake zote Tanzania. Jamani, tabia hiyo ameokoka ipi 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 ipi? Yesu ananijua, nimeokoka mimi, namjua Yesu. Oh, maombi yameisha. Nakaa sana hapo, hata makamu mkurugenzi kutufundisha maombi hayapo, mama zangu. Sisi tunaombea wao watupe takwimu, tukiwa na maombi ya siku tatu kavu, tunauliza hilo la Mpanda wako wangapi? Idadi wanayotutajia hatuielewi, manake kwenye kongamano mnakuja 700, kwenye maombi mnakuja 50, hata mkija 100 ni sawa. Tunatarajia maombi na yenyewe idadi tujue inalingana karibu na wale watu, si ndio? Hata kama hamtaombea wote hapa kwenye masenta, tukichukua idadi tupate hata wanawake 1000 waliomba. Naambiwa 100. Sisemi kwamba 100 jimbo la Mpanda, sijashika hiyo, lakini wastani. Hali ni mbaya. Sawa mama zangu, unatokaje? Jana si nilikwambia anza kujizoeza. Kama njaa inauma sana, anza kuomba bila kufunga kwanza, halafu funga masaa 3, funga masaa 4, unaongeza kesho 5, unaongeza kesho kutwa 6, unaongeza wakati mwingine 7, unaongeza tena 8, mwisho unajikuta umefika 12. Kama hujazoea anza hivyo. Si unakunywaga chai saa 2? Sasa unasema saa 2 sitakunywa, nitakunywa saa 5, nimefunga matatu. Ndio, nimefunga matatu naanza. Halafu tena sitakunywa chai kuanzia saa 2, nitakula saa 7. Nimefunga matano ambayo nilikuwa siwezi. Nasema tena nitakula saa 9, sitakula, nitakula saa 9. Nimefunga 9. Nikisema nitafunga mpaka saa 12, tayari nimeanza 12. Baadaye nasema baada ya masaa 15. Unaenda hatua kwa nini? Kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Naongea na wanawake hapa. Amen. Kwa hiyo tunasema maombi. Hapo nitakupa tu neno. Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 21. Sitasoma pale kwa sababu hilo andiko tunalijua na tumeshasomewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanamke inampasa kuomba kwa ajili yake, watoto, mume, familia, kanisa. Uwe na siku zako za kuomba, lakini ujue kwamba kipawa cha maombi na kuomboleza kinakaa kwa nani jamani? Kinakaa kwa nani?
Asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka pia niongee na viongozi wa mahali pamoja. Kiongozi wa mahali pamoja, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Lazima wewe pia uwe na maombi. Kama kwa ajili yako Mungu akuwezeshe hiyo kazi. Unapokuwa kiongozi jua kuna upinzani mkubwa. Kwa hiyo maombi ni lazima, lakini pia maongozi ya Roho Mtakatifu ni ya lazima. Unajiombea, Mungu niwezeshe. Alafu wakati mwingine mnakutana wanne, mnaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa unakuta kiongozi hana maombi, alafu anaanza kutangaza wanawake wote mbaki. Hajaomba kwa Mungu wala hajapambana na ule upinzani. Hakuna mwanamke anayebaki, wote wanaondoka. Anaenda, unaondoka, unaondoka, unamdharau, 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 msimchague, msimchague. Maombi hayapo. Tena hii ni mara ya mwisho, najiuzuru, najiuzuru. Akikutana na wanawake nje kule, wewe mama, natangaza mbaki, unaondoka, unaondoka, hizo ni dharau. Yaani wewe umeishiwa. Kiongozi umeishiwa. Saa ya kuingia kwenye uongozi, watu walipokuuliza umekuwa makamu mwenyekiti, ni Bwana. Saa ya kuondoka unaondoka mwenyewe. Bwana umemwacha wapi? Kinachopungua pale ni nini? Maombi. Kuwaomba wale watu kwa Mungu, lakini kumnyang'anya shetani wale watu. Wale watu wamefungwa kule, wanavutwa, lakini pia kuomba kibali kwa Mungu. Halafu wewe mwenyewe Mungu akupe kibali na usemi. Kuna kiongozi akisimama ni kuumiza watu tu. Akitangaza tangaza, nakwambia hivi, sio lazima, kila mtu ameokoka hapa, kila mtu anajielewa, mimi msinisumbue. Huyo anatakiwa naye apate maombi. Apate nini? Mwingine anatoka, wamama, yaani kwa mchungaji kuna hali mbaya. Hamna sukari, hamna nini. Hali ni mbaya, aibu. Vyombo vyote vimeisha. Nyungo zimekuwa nyeusi kama za mganga. Huyo kiongozi anahitaji maombi. Hana hekima hata sifuri. Biblia inasema mtu akipungukiwa na hekima aombe. Sasa unatangaza vitu gani? Yeah. Tumeagizwa huko juu. Mchango wa kambi 10,000, lakini debe la mahindi. Mimi nasema hali ni mbaya. Wameagiza hivyo, mimi nimeshafikisha ujumbe. Amri kutoka juu. Huyo ni kiongozi. Huyo sasa sio kiongozi. Anakosa maombi. Na kuna viongozi wengine kazi yao kuambia wenzao mchango, mchango. Wa kwanza Mama Ana, wa pili Mama Sefania, wa 30 Mama Joel. Jina lake halipo pale, wala hatuzioni za kwake alizochanga. Kiongozi tukuone namba moja na hela zako tuone umetoa. Na kiongozi wa pili anafuatia, wa tatu mpaka wa nne mmetoa namba moja. Halafu ndio unapata nguvu za kutangazia wenzako. Mtoe, mtoe. Za kutegemeza mchungaji mtoe. Yeye kiongozi hajawahi kutoa. Anasimamia tu, tunategemeza mchungaji, za kwake sifuri. Nimwambie tumekataa, tuseme wote tumekataa. Mambo ya aibu yaliyositirika kwenye chama chetu. Tunakataa. Kiongozi wewe mwenyewe hutaki kuchanga. Unakuwa tusipika. Tulione jina lako na hela tuzione. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maombi, vyama vimegeuka mapambano. Kuna maugomvi kwenye vyama kule vya mahali pamoja. Wale wanne wenyewe hawaelewani. Nini? Maombi hayapo. Wanagombana wale wawili wanapatana, wawili wanapatana. Kwa hiyo hao wawili wanatembea wawili na hao wawili wanatembea wawili, halafu wengine watatu wamepatana, mmoja yuko peke yake. Halafu wengine wawili na nusu wamepatana, mmoja na nusu yuko wako. Huyo Kwa mwenyekiti, katibu anawajibika kwa mwenyekiti, mweka hazina anawajibika kwa mwenyekiti. Kwa hiyo kiongozi wa wale wanne ni nani? Ni mwenyekiti. Alafu wewe mwenyewe ndio unaanzisha ugomvi, wewe mwenyewe ndio muongo, wewe mwenyewe ndio mzushi, wewe mwenyewe ndio mchonganishi, wewe mwenyewe ndio una upendeleo. Sasa utakuwa unamuongoza nani? Mwenyekiti lazima asababishe amani. Mwenyekiti ndiye awe mpatanishi. Mwenyekiti ndio awe anawaambia wewe mama nani umekosea, na wewe mama nani umekosea, na wewe mama nani umekosea. Mwenyekiti hatakiwa kuwa na kundi, hatakiwi kuwa na kundi. Mwenyekiti anatakiwa awavute wote wanne, asipatane na huyo mmoja. Tuna malalamiko kwamba mwenyekiti anampenda mweka hazina. Tukajiuliza, anampenda mweka hazina kwa sababu gani? Hela. Anamwambia mama analeta. Wameshikamana mwenyekiti na mweka hazina, wao ndio wanashona sana. Hebu tuseme tumekataa. Mambo ya aibu yaliyositirika kwenye idara yetu. Mwenyekiti unatakiwa wewe uwe wa wote, na kazi ya mwenyekiti ni kusimamia ule mfuko wa hela. Kuna wenyekiti wengine hela wanakaa nazo, usikae nazo. Mweka hazina ndio ameambiwa atunze hizo hela, unakaa nazo za nini? Mweka hazina, na wewe hizo hela sio za kwako, ni za chama, umepewa kutunza. Basi ili kuwe na usalama, matumizi ya hela tukubaliane wote wanne, sisi viongozi tukubaliane wanne wote, hela zinatumikaje? Mwenyekiti, makamu, katibu na mweka hazina tukae chini. Sasa tuna 50,000, sasa tunafanyaje? Hizi tunapelekana kwa mchungaji kiasi fulani, hizi tunafanya hivi, wote tuelewe. Wangapi wamenielewa? Sasa mimi ni mkurugenzi wa taifa, mimi sijishirikishi kabisa na mambo ya kufuatilia, nafuatilia tu hela zimeingia zinatokaje. Namuuliza mweka hazina, umeweka hela vizuri? Balance shilingi ngapi? Ni haki ya mwenyekiti kulingana na mwongozo wetu kukuuliza mweka hazina, hela ziko shilingi ngapi? Mbona zilikuwa 100,000 unaniambia 70,000? Ni haki ya mwenyekiti kufuatilia. Amen. Sasa kuna waweka hazina wengine, mwenyekiti akimuuliza hela ziko ngapi, mimi nimeokoka, ni mwaminifu, ni mwaminifu, tena mimi siwezi kumkosa Yesu kwa hela. Kuokoka ni kitu kingine na hesabu ya letu. Amen. Kuokoka ni kitu kingine, hesabu zilete, matumizi yalivyoenda uyalete, uandike kwenye daftari, tumekubaliana. Usiseme wewe ni mwaminifu, utajuana na Yesu siku ya mwisho. Hapa tunataka mahesabu. Wangapi wamenielewa? Hapa tunataka hey, tulikubaliana uwe na daftari la kupokelea hela na matumizi, na mweka hazina uruhusiwi kutumia hela bila mwenyekiti. Amen. Lazima zijulikane hapo na wote tujue, kwa usalama wote tujue. Mimi najiepusha kwenye ofisi yangu, zikitaka kutumika hela wote, hata kama tuko mbali tunapigiana simu, halo katibu mkuu, hapa zinatakiwa hela ziende kwa askofu mkuu. Halo makamu, hapa kuna hela zitatoka kwa mweka hazina zinaenda kwa askofu mkuu, zinakuwa shilingi fulani. Kama kuna kitu kilitumika ghafla, maana mimi ni mwenyekiti, naweza nikaenda mahali nikaambiwa nichangie, nachangia, lakini baadaye nawaambia nilipatwa na kutoa ahadi, nimesema kiasi fulani, wanaelewa. Mwenyekiti hataki wengine wajue, leta, mimi ndio mwenyekiti. Mwambie mwenzako Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Maugomvi yatapungua?
Ndio.
Halafu kila kitu tuweke wazi, si ndio? Sisi wote wanne tushirikishane. Na Kama inapendeza, twende wote kwa mchungaji, si wote tunaenda kwa mchungaji. Hey, baba tumekuja, tunataka tufanye wiki la wanawake, tunataka tufanye na hiki. Baba tumekuja, tunakuelekeza, tuko wanne. Kama mmoja mwenzetu hayupo ana uzuru, si ndio? Tunaelewa. Lakini hii habari unakuta mtu mmoja tu kaenda kwa mchungaji, wenzake hawaelewi. Tumekataa. Tumekataa. Na sasa huyu anaenda kwa mchungaji, anapeleka umbea kule. Ukienda na wenzako utaongea umbea, utakuwa umeshinda. Alafu niwaambie wamama, jinsi ambavyo mnamjaza umbea mchungaji, mnamharibu, mnamtoa kwenye uwepo wa Mungu, mnamwambukiza unajisi. Usipeleke umbea kwa mchungaji, pambana nao umbea huku wewe. Pambana nao wewe. Ukiwakuta watu wanafanya umbea, mnafanya umbea, mnawasomea kwa mchungaji. Tabia mbaya hiyo. Mkizidi nenda kwa mchungaji. Sio kitu kidogo tu kwa mchungaji, kidogo tu kwa mchungaji. Unamtia unajisi. Nimeongea na wanawake. Amen. Kwa hiyo wale viongozi wanne wenyewe tu wanne wawe na maombi. Amen. Halafu wale viongozi watengeneze hayo maombi ya masaa 24 kwa hili kanisa, si ndio? Kwa WWI, lakini na maombi mengine ya katikati. Chama ndicho kinapaswa kumwombea mchungaji. Chama cha wanawake kumwombea mchungaji na mama mchungaji. Hebu mwambie mwenzako, hey. Sasa unakuta kuna chama. Hebu sema ehe. Yaani wakipanga maombi, yaani wao wanaombea mchungaji tu. Yaani wao tunamuinua baba yetu, tunamuinua baba yetu, tunamuinua baba yetu, tunamuinua baba yetu. Mama hawamuinui, limekorongonyoka sasa kwa mama. Mchungaji wako anasimama na mama mchungaji wako akiugua sana, baba yako ana kazi. Nakuuliza ana kazi? Utakuwa unamwona analia pale, anakulilia wewe. Anasema baba, ponya mke wangu. Anakuwaza tena. Haya, hujamuombea familia, hujaombea watoto wa mchungaji. Unashangaa limetoka bomu kwa watoto kule, pana mchungaji hayupo. Watu wanatumia gani hawaelewi kabisa. Yaani ningekuwa mimi kati ya watu wawili, mchungaji na mama mchungaji, mimi ningemuombea sana mama mchungaji. Maana mama mchungaji ndiye mshauri wa mchungaji, mama mchungaji ndio yuko karibu na mchungaji, mama mchungaji anaweza akaliharibu. Hivi ngoja niwaulize, tusemeni ukweli, tumuogope Mungu. Wewe si mwanamke, mume wako unamweza umwezi? Sema ukweli, unamweza umwezi? Sema ukweli, unamweza umwezi? Kwa hiyo mama mchungaji tu ndio mwenye amwezi. Yaani sasa tena cha kueleza sasa, mama mchungaji tu ndio amwezi. Ukiona mchungaji ana upako, mama mchungaji mzuri yuko nyuma hapo. Ukimwona mchungaji ana ujumbe, mama mchungaji mzuri yuko hapa. Ukiona mchungaji ana amani, mama mchungaji mzuri yuko hapa. Ukiona mchungaji ana furaha, ni mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Sasa watu wanadhania mama mchungaji sio kitu. Hivi wewe unamweza mume wako na mama mchungaji naye anamweza. Unakuta mchungaji yuko kuomba, mama mchungaji anaenda, unaomba nini hapa? Unaomba nini hapa? Hali za maisha yetu ziko hivi. Hivi umeitwa wewe? Ataomba mchungaji wako? Haya, mama mchungaji amefunga biashara mwezi mmoja. Pana mchungaji hapa? Nakuuliza, mama mchungaji kafunga duka miezi mitatu, pana mchungaji? Wewe si unafunga? Sasa mama mchungaji naye akifunga, pana mchungaji? Unashangaa tu, wanawake wote ni Delila, wanawake wote ni Delila, mnaenda jehanamu wanawake, wanawake ni wabaya, wanawake sio wazuri, wanawake. Unajiuliza, hii mchungaji kila saa wanawake ni wangapi wananielewa?
Mheshimu mke wake, mpende mke wake. Amen. Yaani kuna watu wamama wengine wanashindana na mama mchungaji. Halafu unaona nani? Wamama wengine, baba, hata kwenye kutegemeza. Baba yetu, tunakupenda baba. Unajua tunakuelewa. Una upako baba. Wow baba. Wewe ni baba. Mama mchungaji hayuko. Hii tabia tunaikataa. Amen. Unakuta mama mchungaji kila siku ni kulia tu. Mungu nipe kibali na mimi. Halafu wengine mama mchungaji amekuombea usiku kucha. Ukiamka asubuhi ndio unashindana na mama mchungaji. Amekutaja. Yaani mimi kuna kipindi unakuta sasa simu inalia saa 9 usiku. Mchungaji katoka sijui kwenye maombi ya wachungaji ndio kaingia kama saa 8. Saa 9 si ameanza kulala. Unashuka mpaka unataka kuvunjika mguu, unachukua simu. Baba, baba, naona ni mama anapiga, naona ni mama anapiga, yuko leba baba, si unajua yuko leba, muombe. Halo? Mchungaji, mtoto hatoki kabisa. Kichwa kinarudi juu. Mchungaji, nguvu sina, uchungu unakatika. Nasema shika tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya nguvu inayozuia achia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mtoto atoke. Hivi karibuni utapokea mtoto wako. Amen. Dakika 10 nyingi. Mchungaji, nimejifungua. Anakuja kanisani. Anakuja kanisani. Wapendwa, tunaye baba halali. Ukipiga tu simu mchungaji, tunaye baba. Hauelewi vitu viko nyuma ya pazia pale. Mwingine mtu ameenda kwa mchungaji, mchungaji mama anamwambia baba, twende tukatembelee wachungaji, twende tukatembelee. Anasema twende. Baba, tutakuwa tunashika nini kwenda kumtembelea? Sasa mimi nimeshika maombi. Mchungaji sasa mimi nimeshika maombi, sina cha kushika. Nimeshika maombi. Mama anajiuliza, mwenzangu kashika maombi na mimi nimeshika nini? Nishike kasabuni. Anaenda kununua kasabuni kilo 1, wanaenda. Wanafika kule kwa mshiriki. Karibu baba. Tayari mama mchungaji hajaonekana. Karibu baba, karibu mtumishi wa Mungu baba, karibu ukae hapa. Anaonyesha pa kukaa. Wewe mama mchungaji utatafutaga panapofuata. Anapewa zawadi ile, mchungaji anatoa na maombi pale, wanarudi. Anakuja kanisani. Wapendwa, tunaye baba alinifuata mpaka nyumbani, kaniletea na zawadi. Huyu mama mchungaji. Hebu mnanielewa?
Amina.
Hebu tusiwalize mama wachungaji. Hebu tuwatie nguvu mama wachungaji. Hebu tuwafanye nao wako kukutumikia. Yaani hivi vitu hivi unakuta mama mchungaji anakaa yani kama nusu mtu. Kitu chochote kikiwa kibaya kanisani, huyo ni mama mchungaji. Mchungaji akiamua uamuzi wowote, huyo ni mama mchungaji. Sijui kitu gani, huyo ni mama mchungaji. Vitu vya kutengeneza vyote ni mchungaji. Suti mchungaji, viatu mchungaji. Mama mchungaji anapewa kuombea. Mama ametengeneza, ombea. Baba wabariki, unakubariki. Kila siku. Kila siku. Halafu mbaya sana, nachelewa hapa, mbaya sana. Wengine wana mambo ya kike, kuna mambo ya kike, hebu mwambie mwenzako mambo ya kike.
Mambo ya kike.
Mwambie ya kutisha.
Ya kutisha.
Wamemruka mama mchungaji, wako kumwambia mchungaji, hey, mchungaji, yaani mimi hapa kwa katikati hapa. Pamefanyaje? Pana uvimbe katikati hapa. Hivi unapomwambia Mchungaji, hapo katikati yako pana uvimbe, ameelewa hajaelewa? Picha kapiga hajapiga? Sasa unakaza. Mimi naambia mchungaji, yaani mimi nikiwa nafanya biashara na mteja wangu, halafu ile kalamu ya kuandikia mauzo haiandiki, unakuwa unamwambia kwamba jaribisha kuandika wewe. Unakuwa unamwambiaje mambo makubwa haya? Wamama, ni kweli sio kweli? Inatufaa sasa. Kwa nini unamluka mama mchungaji umheshimu? Wengine anaenda kwa mchungaji. Hoi. Bwana Yesu asifiwe. Anamsalimia mama mchungaji. Amina. Shikamoo. Marahaba. Nimemkuta mchungaji. Ah, mchungaji ameenda jimboni. Ah, asante. Ulikuwa unasemaje? Ah, mchungaji. Wamama, kweli sio kweli? Sasa hiyo ni sawa. Ni sawa. Ndio maana nimekuambia kuna mambo yako kwenye chama mchungaji hawezi kuyasema maana hajui. Mchungaji ndio atatafuta kitu kizuri cha kumtegemeza mama mchungaji mtelezo. Wanashindana tu wanawake na mama mchungaji. Wanashindana. Mimi navaa vizuri kuliko mama mchungaji. Wanashindana naye. Hivyo vitu vyote nikwambie kitu. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 12. Mungu aligombana kwa mara ya kwanza na Miriam na Haruni kwa ajili ya mke wa Musa. Unasomaga ile sura ile? Aligombana kwa ajili ya nani? Ya mke wa Musa. Miriam na Haruni hawamtaki mke wa Musa. Wanasema hivi, kwa nini walionyeshwa? Kwa nini peke yake? Kwa nini anamchukua huyu Mkushi? Kwa nini? Yaani walikuwa hawamtaki mke wa Musa. Biblia inasema Mungu akasikia, akasikiliza. Hasira ikawaka. Akawaitisha kikao hemani. Hakuogopa. 14 hakuogopa. Lakini ugomvi ulikuwa kwa mke wa nani? Wa Musa. Hebu jiulize mwenyewe, mke wa Musa namuelewa, namkubali au namfanyaje? Yaani unapomfuka. Biblia inasema ukoma ulimpata Miriam. Agano la Kale ukoma ulikuwa unaonekana pale pale. Lakini Agano Jipya adhabu ni ile ile, kilichobadilika ni staili ya adhabu. Kwa hiyo ukoma upo ila hautaonekana pale pale. Ukoma wa kiroho, ukoma wa magonjwa, kutokufanikiwa, kukosa amani, mambo mengi, umekwama pale. Mke wa Musa. Wewe kasome tu Hesabu sura ya 12. Anzia mstari wa kwanza mpaka 16 pale. Utaelewa mambo. Ugomvi ulikuwa kwa ajili ya mke wa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba simu yangu ndio naangalia saa hapa. Usikute muda wangu umeshaisha. Bado? Bwana Yesu asifiwe sana. Figa la pili, utoaji. Utoaji ni uhai wa chama. Kutoa ni mlango wa baraka na mafanikio. Bila utoaji chama hakiwezi kuwa hai. Utumishi wa mwanamke unakaa kwenye utoaji. Tangu zamani tunasoma wanawake waliotutangulia, tunaona walikuwa kwenye utoaji. Wengine wamenenwa katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunaona pale wale wanawake walimhudumia Yesu kwa mali zao. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 38 mstari wa 8. Tunaona wanawake walifanya birika kwa ajili ya utoaji. Kwa hiyo kutoa ni utumishi wa wanawake. Nimekwambia utumishi wa kwanza maombi. Huu hauhitaji na mwaliko, ni huduma iliyo karibu, si ndio? Ni mlango ulio wazi kuanzia wapi? Kanisani. Kuomba hauhitaji kualikwa, unaingia tu kanisani unaomba. Kutoa haihitaji kualikwa, si ndio jamani? Sasa wanawake tangu zamani huduma ya wanawake iko kwenye kutoa.
Hii hata ya maiki unayoniona ni huduma ya muda. Hapa mmenipa hii nikae miaka 5, mwaka 2030 itategemeana na mlivyoamka na Mungu anavyowahimiza. Mnashangaa siko hapa. Kwa hiyo hii imetoka. Lakini kutoa, maombi bado vitabaki ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoa, ukiona mwanamke maombi yamekushinda, kutoa kumekushinda, tayari shetani amekutoa katika utoaji wako. Tumeelewana? Amekutoa katika utoaji wako, amekutoa katika huduma. Hizo ni huduma ambazo ndio ziko ndani ya wanawake tangu zamani. Sasa hivi kuna kelele. Ukiwaambia leta 1000 ni ugomvi wa ukumbi. Ukiwaambia leta za kambi ni kugombana. Leta za kumtegemeza mchungaji ni kugombana. Maombi umeshindwa, kutoa umeshindwa. Sasa umebaki na nini katika Kristo? Kutoa. Yaani viongozi wakianza kuomba kutoa, yaani wanaomba, wanabembeleza, wanabembeleza, yaani ni kubembeleza. Mwanamke ametoka kwenye utumishi. Utumishi wetu tangu zamani, maombi, maanake si ni kujitoa sisi na kutoa mali zetu, kutoa sisi, kutoa mali zetu. Kwa hiyo lazima kutoa. Ukiona mpaka kutoa inakufanya uanze kujadiliana, ujue tu nimefutwa, sipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoe sadaka wanawake kwa ajili ya kukamilisha utumishi wetu. Tutoe sadaka, mifuko ya vyama vyetu iwe na kitu ili tufanikishe makusudi yetu na shabaha zetu. Tutoe sadaka ili kuendesha shughuli za chama. Amen. Siku ya chama wanawake twende na sadaka. Siku ya chama tunaenda kanisa la mahali pamoja, uende na sadaka, utoe sadaka siku ya chama. Zile hela zinasaidia kuendesha chama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kanisa la mahali pamoja ndio linakuwa na watu. Jimboni hapa hatuna watu. Hapa watu wametoka makanisa. Hasa kama kule hamtoi sadaka, hili jimbo haliwezi kwenda. Kwa hiyo ndio maana tunasema sehemu, unajua mwongozo wa zamani walikuwa wanaandika fungu la 10. Sisi hatuchukui fungu la 10, tunachukua sehemu ya 10 iende jimboni kufanya kazi. Hakuna mkurugenzi anayechukua fungu la 10, hayupo. Ila tukasema kwa mahesabu, sadaka zikitolewa, sehemu ya 10 iende jimboni, kwa sababu kule jimboni hakuna watu. Amen. Tukasema na sehemu nyingine ya 10 iende wapi? Kanda, hakuna watu, si ndio? Tukasema na sehemu nyingine ya 10 iende taifa, hakuna watu. Zinaingia kwenye mfuko. Kazi yake kusafirisha viongozi, kazi yake kuendesha mikutano, kazi yake kutegemeza wachungaji kwenye hiyo mifuko. Somo la mifuko likiwa tayari tutajifunza. Na nataka nielezee, kuna mwongozo mpya ambao umetoka. Ule mwongozo ukawa na shida sana kiutekelezaji kwenye sehemu ya mifuko, utaratibu wa utoaji. Kwa hiyo ikatubidi tuchukue hatua, tuwaeleze wakuu wetu na ugumu ulivyo na tafsiri ambazo zilichukuliwa vibaya kutoka kwenye mwongozo wetu wa kwanza. Kwa hiyo wametukubalia. Kwa hiyo mwongozo ule utakuwa sasa, tutaurudi kule tumeelekezwa tukafuate katiba. Kwa hiyo tutakapokutana mwezi wa 9 tutakuwa sasa na mlolongo mzuri. Maana ule mwongozo wa kwanza unaeleza fungu la 10. Sisi hatuchukui fungu la 10, ni Kiswahili kilichokosewa pale. Ni sehemu ya hela iende jimboni, sehemu ya hela iende kanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya chama. Halafu nataka niseme tutoe wanawake sadaka tunazokubaliana. Tunakubalianaga? Kwa mfano kutegemeza mchungaji, tunakubaliana? Tutoe sadaka. Si tumtegemeze mchungaji, tumekubaliana? Kama tumekubaliana kwamba tutakuwa tunamtegemeza mchungaji kwenye kusudi la 3, na tangu mwaka juzi tuna miaka kama mingapi, hata minne au mitano, tumesema tutakaa kwenye kusudi namba 3 ili kutia nguvu mikono ya Kazi ya Mungu. Tukasema tutakaa kwenye kusudi la tatu kutegemeza mchungaji. Lakini unashangaa wana wenye viti wa mahali pamoja, viongozi wa mahali pamoja, wakiona zimepatikana milioni 5. Nini? Wasema milioni 5, mchungaji milioni 1, milioni 1 wajane na yatima, milioni 1 itaenda hospitali kutegemeza masabuni huko, milioni hii inaenda gerezani. Kama tumekusanya hela kwa jina la kutegemeza mchungaji, hizo zote ni za mchungaji. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie unasikia? Kama tumekusanya hela na tukasema ni ya kutegemeza mchungaji, kiasi chochote kinachopatikana kinakuwa cha kutegemeza mchungaji, na siku hiyo ni ya kutegemeza mchungaji peke yake. Wangapi wamenielewa? Unakuta siku ya kutegemeza mchungaji ndio sasa wamepanga pale, wajane wasimame hapa, yatima wako hapa, hospitali iko hapa, gerezani wako hapa, chuo cha Biblia kiko pale. Siku ya kutegemeza mchungaji. Wewe kama unataka kutegemeza wajane, tafuteni siku yenu, changisheni mchango wao. Mnataka kwenda hospitali, tafuteni siku yenu, changisheni mchango wao. Mnataka kwenda gerezani, tafuteni siku yenu, changisheni mchango wao. Hayo yote ni matendo ya huruma. Na watu wanasingizia hayo eti ya kutegemeza wajane, eti ni kusudi namba 4. Kusudi namba 4 alisema hivyo, soma vizuri mwongozo wako. Alisema hivyo. Linasema tutakutegemeza mji, kuletea mji baraka kwa kuombea, kuhubiri Injili. Si ni hayo mama? Sasa kupeleka hospitali, kuwapa na yatima ni matendo ya huruma ambayo hata sisi wanawake lazima tuyafanye, lakini tusichanganye na kusudi la tatu. Wangapi wananielewa? Nikaenda kwenye jimbo moja, ikawa siku ya kutegemeza, nadhani hata kesho tunategemeza. Nikakuta mama kiongozi, sisi ni kanisa la nani? Tunataka kutegemeza mchungaji wetu, tumepata milioni 3, mchungaji tunamtegemeza milioni 1, na mama nani ni mjane wa siku mbili 300,000, wa siku nyingi 300,000. Halafu kuna mwinjilisti amehubiri huyo mikutano mingi, tunamtegemeza 500,000. Halafu kuna mzee wa kanisa, mchungaji alikuwa ameenda chuo cha Biblia, alifanya kazi sana, tunamtegemeza 700,000. Hebu mwambie mwenzako, kusudi la tatu linahusu kutegemeza mchungaji peke yake. Mchungaji peke yake. Tunao wajane, weka mchango wao siku yao. Na kama unataka ionekane kanisani, kamwombe mchungaji. Mchungaji, tunataka kutegemeza wajane, tumekusanya sadaka, tunaomba utupe nafasi. Awape nafasi. Lakini kusudi la tatu litasimama lenyewe na mchango utakusanywa wenyewe, na hela zote zinazopatikana pale ni za mchungaji. Umenielewa? Wengine wakiona zimefika laki milioni 5, mchungaji milioni 1, madirisha ya kanisani, madirisha, madirisha, madirisha. Tunachanganya kusudi la tatu na la pili. Tumekubaliana kule tutatembelea kusudi namba ngapi? Namba 3. Hebu waambie wenzako tunatembelea kusudi namba 3 mpaka tutakapoona limefaa. Unajua kuna wachungaji wengine hawakitaki chama. Kwa nini hawakitaki chama? Yaani yeye washirika wake wakienda kumtegemeza, wanawake tuna neno ndani yetu, Mchungaji, mama kiongozi na wenzako wanne, yafanyike miezi 12. Hapa mnapotegemeza kesho Ijumaa, mnaporudi kanisani Jumapili, mnakaa tena kikao kujipanga kwa ajili ya mwaka kesho. Miezi 12 watu waahidi sasa, halafu wao wanapunguza kidogo kidogo, halafu tufungue akaunti, halafu tuziweke zile hela kwenye akaunti, zisikae kwa mweka hazina, tufungue akaunti WWI. Sasa unakuta mwanamke anasemaje? Mimi nitatoa 60,000. 60,000 maana yake kwa mwezi ni 5,000. Maana yake kwa wiki ni 1,000 na mia ngapi, na 500 au na 600. Kwa wiki ni 1,600. Ambapo akiamua kuja na 1,500 kila wiki 1,500, akifika kule katoa 60,000 mtu mmoja. Akisema nitatoa 120,000, maana yake kwa mwezi anatoa 10,000, kwa wiki ni 2,500. Kila Jumapili anakuja na 2,500. Kila Jumapili anakuja na 2,500. Inafika miezi 12 katoa 120,000. Na nyie je, kanisani mko wangapi? Mnashangaa mwisho wa mwaka kule mna hela za kutosha. Na wakati mwingine mmekusudia kufanya jambo kubwa, mmeziingiza kwenye akaunti. Unafika mwezi huu wa kutegemeza, naambia mchungaji, sisi tunakusudia kukutegemeza, jambo letu kubwa hatulisemi sasa, lakini kwa sasa tunaendelea kuweka kwenye akaunti hela zetu zimefika hivi, lakini mwaka kesho tunamaliza. Mnashangaa pale mnakuja kidedea na mambo makubwa. Mara moja kwa mwaka mchungaji ategemezwe kwa mambo makubwa ya thamani. Tuna neno ndani yako, wanawake wa Injili. Ukiwaambia haya, toeni hilo neno, shati la mteleza. Toeni hilo neno sasa, plastiki. Toeni hilo neno, mche wa sabuni. Miezi 12 mko kuja na sabuni hapa mbele. Hebu mwambie mwenzako ha. Unajua niwaambie mama zangu, sina nafasi vizuri sana ya hapa. Baraka nyingi tumezipoteza kwa sababu hiyo. Sasa kwa sababu hapa nataka nisemee hapa hapa kwenye utoaji. Kila mwaka, mara moja kwa mwaka, mchungaji ategemezwe vitu vikubwa. Lakini mara moja kwa mwezi, kiongozi wa mahali pamoja na wenzako wanne, muwashirikishe wanawake wengine kanisani, halafu mnajichangisha, mnapojichangisha, sijui ni mazao ya shambani, sijajua kila watu kitu walichonacho. Mara moja kwa mwezi twende kwa mchungaji nyumbani kwake kumtia moyo, tukiwa na mahitaji pamoja na vyakula vibichi. Mmenielewa? Mahitaji na vyakula vibichi. Tuende kwa mchungaji, tumekuja kusalimu mchungaji. Ndio mwongozo wetu unavyosema, si ndio mama zangu? Ndio mwongozo wetu. Tumekuja kwa mchungaji kukutia moyo pamoja na mama. Tena mkifika pale lugha inakuwa nzuri. Baba na mama mchungaji, tumekuja kuwatia moyo, tumekuja kuwasalimia, tumekuja na mahitaji na vyakula vibichi. Baba na mama. Yaani roho nyeu, hebu mwambie mwenzako roho nyeu. Kama inakaa kwako na kwa mama mchungaji inaweza ikakaa. Unakuta wanawake wamekuja sasa mara moja kwa mwezi, wameleta nyanya, wako na vitunguru, wako na mafuta, wako na mchele, wako na sabuni. Hivyo ni vyakula vya kupika jikoni, sio vya kupika jikoni. Na wauliza ni vya jikoni, sio vya jikoni. Wamekuja na vya jikoni, wanamkuta mama mchungaji pale na baba. Baba, tunakupenda sana. Sisi tunakuthamini baba. Maisha yetu yako mikononi mwako. Miujiza mingi tunaiona. Tumeamua baba tuje tukutegemeze baba, tukutegemeze baba yetu vitu hivi. Ukifunua vitunguru, nyanya, magimbi, viazi, bamia, mafuta, mchele, nyama, ni vitu vizuri makuku. Wamemtegemeza mchungaji. Mkikutana na mama mchungaji mcharuko, Leta wasichana wengine na huyu anakuja anamwaga visumusumu, si ndio? Akasema sasa wewe usio unakuja kufanya hizi kazi za kutegemeza hapa kwa sababu umekaa sana hapa. Wewe utakuwa unafanya kazi nyingine kanisani kule, hapa acha. Akaona ni kwa sababu anamwaga visumusumu. Akaona akakaa kama mwezi. Siku moja saa 12 asubuhi akaja, mimi nasikia vyombo korokocho korokocho korokocho. Nauliza ni nani? Kwenda kuangalia ni yule dada. Nikamwambia we dada, mbona tulikuambia kwamba wewe usio unakuja hapa uachie hawa wageni na wengine kwa sababu wewe umekaa sana hapa kupunguza matatizo mengine. Nakuuliza, wewe ni mama mchungaji wa wote au unabagua? Mimi nami nimekuja kutegemeza mchungaji wangu, nimekuja kutegemeza mchungaji wangu, nimekuja kutegemeza mchungaji wangu. Nategemeza mchungaji wangu. Nikamwambia, aha, mchungaji wako hata sasa hivi hajaamka, hajui atakula nini, wala hapigagi deki, wala hapiki chakula, wala hafui nguo, yeye hapa hajui chochote. Kazi za mchungaji wako ziko kanisani. Nenda kakategemezee huko. Sasa mwenyewe saa ingine pambana nayo. Akaona pale sasa cha kufanya pale ni kupiga yowe ili mchungaji atoke. Mchungaji akatoka. Kuna shida gani? Yaani mimi mama ananifukuza. Ananifukuza. Anakufukuzaje? Hivi na hivi. Anasema tulikwambia. Tulikwambia hapa usije kwenye hizi kazi, fanya zingine kwa sababu umekaa. Wewe umekaidi. Neno la mke wangu mama mchungaji ndio la kwangu. Oh. Unajua kuna watu washirika wengine anatoa maneno huko ya kumsema mama mchungaji kwa mchungaji. Haikusaidii. Unaenda kushtaki kwa mchungaji, mama mchungaji, madhaifu ya mama mchungaji unaenda kusema kule. Haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana sana inamtia unajisi mchungaji. Wangapi wananielewa? Wangapi wamenielewa la kutegemeza? Tumesema mara moja kwa mwaka vitu vyenye, mara moja kwa mwezi mahitaji na vyakula vibichi. Mara moja kwa mwezi ni jinsi Mungu atakavyowajalia, si ndio? Jinsi Mungu atakavyowajalia mara moja kwa mwezi. Tuenda kumtia moyo baba na mama. Nikaenda kwenye hilo jimbo lingine, wanategemeza na nyinyi mtategemeza kesho. Wana bahasha mbili. Anasema sisi tuna 700,000. 100,000 tunampa mama mchungaji, 600,000 mchungaji. Unasemaje? Wewe unataka kutueleza kwamba mchungaji wako ndio hampagi mama, kwa hiyo nyie mnamgawia. Ndio unatueleza wewe. Halafu wewe unataka kuigawa ndoa hii, ndio wewe. Kwa hiyo umeona mshahara wa baba ni 600,000, mshahara wa mama 100,000. Si unaona hapo tafsiri? Wewe tegemeza, baba na mama wanajuana wenyewe, kama wanapeana hao wapeani watajua wenyewe. Usitenganishe ndoa ya mchungaji. Amen. Hapo niko kwenye utoaji, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimeona muda wangu unaisha, niongee kitu kingine. Hapo nimeingia mpaka kusudi la tatu. Sitayafuatilia sana kwa sababu ya muda. Niongee kitu kingine. Tumepoteza baraka. Kazi yetu sisi kusengenya mchungaji. Kazi yetu sisi kumsema vibaya mchungaji. Kazi yetu sisi kumkosoa mchungaji. Halafu tukiwa wagonjwa tunapiga magoti mchungaji atuombee. Halafu tukiwa na shida tunataka msaada wa mchungaji. Kazi yetu sisi kumsema vibaya mama mchungaji. Yaani ni kusema vibaya. Kumsema mchungaji, kumsema mama mchungaji. Wengine nasikia mchungaji tunaye lakini mama mchungaji sijui mchungaji aliomba kuomba. Sasa wewe ndio utakayejua Mungu mwenye kazi yake akasema nimemweka mchungaji na mke wake atakuwa huyu. Wewe.
Mama mchungaji na nyumba yake yote. Kama kuna udhaifu tunaupeleka kwa Bwana. Kama unaweza mshauri kwa hekima. Halafu usiwe sumu wewe ya kumwaga kanisani. Unaelewa mchungaji? Unaelewa mchungaji? Unaelewa mama mchungaji kilichotokea? Unajua cha mama mchungaji? Unajua cha mama mchungaji? Utateseka na watoto wako, utateseka nao. Wewe unaona jambo lipeleke kwa Bwana. Unaona unaweza kwenda kushauri, nenda kashauri. Nuhu alikuwa na watoto. Alipolima mzabibu akalewa. Alivolewa akalala uchi. Akaja mtoto wake anaitwa Hamu. Akacheki, jamaa yuko uchi. Akakimbia kwa wenzie Jafeti na Shemu. Jafeti nikwambie, yuko uchi baba, yuko uchi. Shemu yuko uchi baba. Jafeti umelewa, baba kalewa, yuko uchi. Anawaambia kwa. Mwenzako yuko uchi. Biblia inatuambia wakachukua nguo, wakaenda kinyume nyume. Hawataki kujua hata udhaifu wa baba yao, hawataki kujua hata uchi wa baba yao. Wakaenda kinyume nyume, wakamfunika. Biblia inatuambia alivyoamka katika kulewa, akagundua jinsi ambavyo Hamu alifanya, akasema alaaniwe Kanaani. Alaaniwe nani? Kanaani ni mtoto wa Hamu. Kwa hiyo na wewe, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alaaniwe Kanaani iko pale pale. Kanaani unajua ni nani? Hamu alikuwa na Kanaani ni mtoto wa Hamu, anampenda. Alaaniwe, kilaniwe kitu unachokipenda, kilaniwe kitu unachokitegemea. Kwa hiyo neno lile hata kama mchungaji hajatamka, alaaniwe Kanaani wako. Anaweza kuwa ni watoto, inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni afya yako. Alaaniwe Kanaani. Unajua kwa nini alisema alaaniwe Kanaani? Kwa sababu angemlani Hamu, Hamu aweze kujifunza. Alaaniwe Kanaani ili Hamu ajifunze. Sasa mama yangu, tunateseka na mavitu, inawezekana ni alaaniwe Kanaani. Mdomo huu kujadili mambo ya mchungaji. Niliokoka zamani, namjua sana huyu, hapa hamna kitu. Unajua huyu ana nani? Unajua nani? Mimi nakwambia hata kama umebahatika kujua udhaifu kama vile ambavyo Hamu alifanikiwa kujua udhaifu wa baba yake, uchi wa baba yake, lakini Shemu na Yafeti wakasema sisi hatutataka kujua. Unajua hata kushiriki tu mazungumzo ya watu wanaomsema mchungaji unajitia unajisi. Isaya akasema ole wangu mimi, macho yangu yamemuona Bwana, si ndio? Akasema midomo yangu ni michafu na mimi nimekaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Kwa hiyo kukaa tu katikati ya watu wanaojadili mchungaji, ole wako, alaaniwe Kanaani. Sasa kuna vitu vingi vinatusumbua, hata uelewi ni alaaniwe Kanaani au ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji ni wa kumwombea. Amen. Mchungaji ni wa kumwombea na mama na watoto na familia, kuwaombea aibu isitokee kule, uharibifu usitokee kule. Na ukimwombea mchungaji ni kwa faida yako. Akipotea mchungaji na wewe umepotea. Mchungaji akiingia imani potofu na wewe utaingia, hautajijua kwamba nimeingia, utashangaa uko humo. Amen. Utashangaa uko humo na watu wanakwambia hapa ungeharibikiwa, na mimi namfuata mchungaji wangu, kwa sababu uko humo. Wangapi wananielewa? Hapo nimeenda mpaka kusudi la tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vya msingi, mimi nimejali vitu vya msingi: kutegemeza mchungaji, kumwombea mchungaji, kumheshimu. Kutegemeza mchungaji na mama, si ndio? Kumwombea mchungaji, mama na watoto, kumheshimu mchungaji na mke wake. Mdomo punguza, unakukata baraka. Mdomo unakukata baraka. Na ndio maana unajua saa ingine kulaaniwa, unahudhuria makambi hayakubadilishi, unahudhuria ibada haubadiliki, unaomba maombi hayasogei chochote, unatafuta amani kwenye ndoa hakuna chochote, unaombea watoto hawaendi popote. Ni nini? Alaaniwe Kanaani. Na sisi wanaume tunaongoza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unalo neno la kutengeneza, na semina hii ni ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie. Okay. Semina hii ni ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona sali hamna kitu. Kwanza kutoa tu majadiliano, tabia za wokovu zote zimeondoka, kwa sababu kanani ya kwanza ni wokovu. Sasa kama unakaa vibaya na mchungaji, huyu kanani wa wokovu anakaa, tabia za mwilini zimerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wangapi wamenielewa mama zangu? Sasa kama unataka kutengeneza katika jambo lolote, upite mbele yako. Jambo lolote upite mbele yako. Vinginevyo itakugharimu uende kwa mchungaji kuomba msamaha kwamba mimi nilikuwa nakusema. Lakini hapa ukiomba, na hata watumishi wa Mungu wako hapa watatuombea, viongozi wa jimbo wako hapa watatuombea. Vinginevyo itakugharimu uende kwa mchungaji kumwambia baba, na mimi ndio napiga mdomo kanisani. Naomba usimame. Simama, nafasi tutoshe. Naomba uje. Naomba uje. Naomba uje utengeneze. Uje utengeneze. Vinginevyo itakugharimu kwenda kwa mchungaji. Uanze kwenda kumwambia naomba unisamehe. Alaniwe Kanani, alaniwe Kanani, alaniwe Kanani, alaniwe Kanani, alaniwe Kanani. Utalaniwa baba. Alafu fumba macho yako.